Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alituambia katika hadithi yake, inna min sayyidi ayyamikum yawmul jumua, bwana wa siku za wiki mzima ni siku ya Ijumaa. Mtume akahesabu makubwa mazuri yaliyopatikana katika siku ya Ijumaa na akatoa mwongozo tuyafanyie yapi sisi kama waumini wakati tukiingiliwa na usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Mojawapo ikiwa ni kusomwa Suratul Kahfi. Soma Kahfi, uzingatie yaliyoko ndani yake na utarajie thawabu alizozizungumza Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi, kwa mtu ambaye ataisoma Kahfi usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Soma Surat Ad-Dukhan. Mtume alitoa mwongozo usiku wa kuamkia Ijumaa watu wasome Surat Ad-Dukhan, na akasema atakayesoma Dukhan wakati wa usiku wa Ijumaa, basi huyo huamka asubuhi maghfuran lahu, hali ya kuwa amesamehewa dhambi zake. Lakini yote hayo Mtume akatuambia hupambwa na hupambika na hukubaliwa kwa swala ya Bwana Mtume Muhammad, akituambia akthiru min as-salati was-salami alayya lailatal gharra wa yawm al-azhar, fanyeni kwingi kuniswalia na kunisalimia usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Tukusalia mara ngapi ya Rasulullah? Hadithi iliyokuwa sahihi ya Sayyidina Ubay ibn Ka'b tumeieleza. Mtume alimwambia mashita, unavyotaka. Akamwambia nitakuswalia robo ya wakati wangu. Akamwambia mashita, unavyotaka. Wa in zidta fa huwa khairun lak, ukizidisha ni bora kwako wewe. Akamwambia basi thuluth. Akamwambia nimekwambia mashita, unavyotaka, lakini wa in zidta fa huwa khairun lak, ukizidisha khairi kwako wewe. Akamwambia nusu ya wakati wangu nitakuswalia. Akamwambia nimekwambia mashita, unavyotaka, lakini wa in zidta fa huwa khairun lak, ukizidisha ni khairi kwako wewe. Akamwambia sa'ajalu laka salati kulla, wakati wangu wote mimi nitakuwa nikikuswalia. Mtume akamwambia utakapolifanya hilo, madhambi yako ulionayo yote utasamehewa, hamu ulizonazo utatoshelezwa. Tumswalie Bwana Mtume.